Kama unajua nyumba yako ulijenga bila kuwa na ramani, lakini pia bila kuwahusisha au kuwashirikisha wataalamu, na inaendelea kukupa changamoto kwa aina gani ya rangi utumie, mimi nakushauri tumia rangi nyeupe tu kwenye ukuta, kwa sababu rangi nyeupe ndio rangi pekee ambayo inaweza ikakaa kote, kwa maana unaweza ukaiweka ndani lakini pia ukaiweka nje bado nyumba ikapendeza. Lakini pia rangi nyeupe inakuja kufaana au inakaa vizuri na inapendeza kwa rangi yoyote ya bati, aina ya rangi yoyote ya bati. Yaani weka bati lako la blue, iwe ni dark grey, iwe bati la kijani, iwe ni bati la jekundu, la damu ya mzee, whatever. Yaani aina ya rangi yoyote ya bati inapendeza ikikaa na ukuta mweupe. Kwa nini? Kwa sababu wengi wamekuwa wanatumia gharama kubwa sana kutumia rangi tofauti tofauti ili kuweza kupata muonekano wa nyumba. Lakini kitu kingine ambacho kinakuja kutokea ni kwamba wanashindwa kuelewa kwamba hata rangi pia zinahitaji mtaalamu, kwa sababu unaweza ukajikuta unatumia rangi ya nje kuiweka ndani au unatumia rangi ya ndani kuiweka nje. Kwa hiyo inakuwa sometimes ni makosa, umetumia gharama kubwa lakini bado jengo lako halipendezi. Hapa nimekuletea jengo ambalo lina chumba kimoja self, lakini pia kuna choo cha public pamoja na jiko lake. Na kajengo haka kana upana wa mita 8.4 na urefu wa mita 7 kamili. Unaweza kuona namna gani ambavyo ni simple, kakisasa kabisa. Kwa hiyo wale ambao wanataka kuhama kutoka walikopanga kuja kuanzisha maisha yao, basi hii inafaa zaidi. Kama huna familia, basi fikiria kujenga nyumba hii hapa. Lakini hata kama una familia, nyumbani ni nyumbani tu, home is home. Yaani kila kitu utakifanya ukiwa huru kama utakuwa nyumbani. Una watoto wawili, una mtoto mmoja, basi anza kutengeneza maisha yako ya kujitegemea na wewe uwe na kwako, kwa sababu utakapokuwa na kwako unatengeneza uhuru wako binafsi. Unatengeneza uhuru wako binafsi. Nafikiri wale ambao wamepanga mpaka sasa wananielewa zaidi ni nini ambacho nakuwa namaanisha hapo. Sawa. Na hili jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 800 za lakini pia bati zake ni 30 za futi 10. Nafikiri unaweza kuona ni multi pitched, kwa maana bati lake linaonekana ni pitched of course, lakini pia ya kakajengo kanatumia jumla ya mbao za kiwango 80. Sawa, hizo ndio sehemu ya details ambazo huwa tunakuwa tunazitoa katika kila ramani au ramani ambazo tunakuwa tunazitoa sisi kwenu hapa. Kwa hiyo taarifa nyingi za ambazo tunakuwa tunazihusisha ni hizo hapo. Juu ya rangi nafikiri nimeweza kuzungumza toka awali hapo. Kama inakutatiza sana basi tumia rangi nyeupe. Na huu ndio muonekano wa jengo kwa upande wa nje. Jengo linaonekana vizuri sana, sio kubwa sana lakini ni nzuri na ni amazing. Lakini pia unaweza ukalijenga hili jengo kwa malengo mawili, either uishi mwenyewe, lakini pia uifanye kama nyumba ya biashara, kwa sababu apartment yenye I mean package yenye vitu vya msingi kama ambavyo vinavyopatikana kwenye ramani hii hapa ni hitaji la kila mmoja ambaye anatamani kupanga kwenye nyumba ya design hii hapa. Kila mtu ambaye anatamani kupanga kwenye nyumba ya chumba na sebule anatamani vitu vilivyomo humu aweze kuvikuta. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo uhitaji pia ni mkubwa wa majengo kama haya hapa. Kwa hiyo kama una mpango wa kujenga nyumba hii hapa, lakini unafikiria kwa nini mimi nijenge nyumba kama hii hapa wakati siishi hapo? Hapana, unaweza ukaijenga na then ukaifanya kuwa nyumba ya biashara. Na unaweza ukajenga katika kiwanja chako ukazijenga hizi hata 4 au hata 5 ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata wateja wengi zaidi katika compound yako, na natumia kiwanja chako ipasavyo kuweza kukuingizia faida. Sawa, ndio, kwa sababu biashara hii ya kupangisha ni biashara ambayo utaendelea kupata faida kadri siku zinavyokwenda, ni siku hadi siku, as long as jengo umelijenga kwa ubora na umezingatia kila kitu. Kwa hiyo faida ni kubwa sana. Kama utataka kufanya biashara, basi jenga hizi kwa biashara. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.